Karibu sana Simamia TV. Nikukumbushe tu kama hujagusa button ya kusubscribe, tafadhali fanya hivyo ili wa kwanza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMA JKT kupitia kampuni tanzu itwayo SUMA JKT Shoes and Leathers Product Co Limited limeweza kukabidhi pea 500 za viatu kwa taasisi ama kwa kampeni ya Mama Samia Nivishe Viatu kupitia taasisi ya Mama Ongea na Mwanao. Akizungumza na wanahabari hii leo, Meja Matias Peter John, mkurugenzi mtendaji mkuu wa kiwanda cha viatu na ngozi, amezungumza kama ifuatavyo.
SUMA JKT ni shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa ambalo ndani yake panayo makampuni tanzu mbalimbali. Mojawapo ya kampuni tanzu zilizo chini ya SUMA JKT ni kampuni inayojishughulisha na uzalishaji wa viatu na bidhaa za ngozi, ambayo hasa leo ndio wenye jambo lao, lakini huko nje kuna kampuni pia nyingi. Hivyo kampuni hii ya viatu na bidhaa mbalimbali za ngozi imeanza 2017, ilikuwa ni Julai. Ilianza kidogo, lakini mpaka tunavyoongea leo imekuwa ina zaidi ya vifaa na mitambo 42, lakini na watendaji, ina jengo na inafanya uzalishaji mkubwa. Awali tulianza na jozi 50, lakini mpaka sasa tunafanya jozi 500 kwa siku za viatu mbalimbali. Viatu ambavyo tunafanya ni viatu kwa ajili ya taasisi na makampuni ya ulinzi. Tunatengeneza viatu vya maofisini, viatu vya usalama mahali pa kazi kwa maana ya safety boots, lakini pia tunatengeneza viatu vya shule kwa ajili ya vijana wetu mashuleni, na hasa hilo ndio jambo lilotukusanya hapa leo. Hivyo SUMA JKT Shoe and Leather Products tunazo products nyingi za bidhaa za ngozi, lakini leo jambo lilotukusanyika hapa ni viatu kwa ajili ya vijana wetu wa mashuleni. Sasa imekujaje hii? Sisi kama wazalishaji na watengenezaji wa viatu tuliona jitihada za wenzetu na dhamira yao ya kuwavisha watoto wa Kitanzania walioko vijijini kwenye shule zetu za msingi viatu. Tukaona ni sehemu sahihi ya sisi kuingia, sababu sisi core business ni bidhaa za ngozi na bidhaa hizo kati yake ni viatu vya shule. Kwa hiyo tukaona ni sehemu sahihi ya kuunga mkono jitihada ambazo wenzetu wanazifanya, kuweka ushirikiano wetu mahali pale ili kuwapa tabasamu vijana na watoto wa Kitanzania baada ya kuvaa hivyo viatu. Hivyo tukaandaa viatu vyenye ubora mkubwa mzuri vitakavyowafaa watoto wetu, Watanzania wenzetu na vijana wetu ambao wako mashuleni huko vijijini. Kwa hivyo kazi ya awali, kunavyo viatu ambavyo vimeandaliwa kwa ajili ya kwenda mikoa ya kusini. Hiyo yote ni kuunga mkono jitihada za hawa wadau wenzetu ambao wameiona hiyo changamoto. Yamkini sisi tunaishi Dar es Salaam hapa tusione, lakini kwa Tanzania ni kubwa, tunao wahitaji. Hivyo sisi kama SUMA JKT Shoe and Leather Products tumeona ni vyema tukashirikiana na hawa wadau ili kupeleka bidhaa hizi bora kwa ndugu zetu, watoto wetu walioko huko pembezoni. Hivyo bidhaa zimeandaliwa na leo tutafanya tu tendo dogo kama makabidhiano na hawa ndugu zetu ambao nanyi mtashuhudia. Baada ya hapo mzigo utafungwa kwa ajili ya kwenda kuwapelekea walengwa. Hilo hasa ni kusudi letu kubwa, kushirikisha umma wa Tanzania. Kwanza mjue nini tunakifanya, lakini pia mjue dhamira, kwa sababu pia tunafanya kazi na Watanzania. Hatuwezi kuangalia tu nje ya nchi wakati ndani pia mahitajio yapo. Lakini sisi lengo letu kubwa kama SUMA JKT ni kubaki kwenye maono yetu kwamba ni nyumbani pa bidhaa na huduma bora.
Tunasema home of quality goods and services. Hilo ndio lengo letu. Kwa siku zote tunakimbilia kutengeneza huduma ambazo ni bora zitakazowafaa ndugu zetu wa Tanzania au wadau wetu mbalimbali, iwe ni ndani au nje ya nchi. Hivyo tumekusanyika hapa leo kwa ajili ya tukio hilo, kuunga mkono juhudi zao ndugu zetu kupitia kampeni yao ya Samia Nivishe Viatu, kwa sababu tayari tunavyo viatu vya kutosha kwa ajili hiyo. Hivyo ni wito kwa Watanzania, ni wito kwa Watanzania wenye fursa mbalimbali kuweza kuunga mkono jitihada hizi, kwa sababu tayari bidhaa tunazo zinatengenezwa kwa malighafi za Kitanzania, sio kwamba zinatoka wapi, tunatengeneza wenyewe. Hivyo tuendelea kuboresha viwanda vyetu kwa malighafi za kwetu sisi wenyewe na kwa kutumia rasilimali zetu sisi wenyewe. Hatuwezi kusubiri wa China waje watuchangie kumvisha mtoto wa Kitanzania. Hivyo tuanze sisi wenyewe. Kwa hiyo ni wito wangu kwa wanahabari kwamba wito huu umfikie kila mmoja kwa ajili ya jitihada hizi ambazo wenzetu wamezianzisha na sisi tunafanya kuwaunga mkono ili lengo na kusudi lifikiwe. Inaposemwa Samia nivishe viatu, ni maneno machache, lakini kama yatafanyika kwa dhati, kuna watu wataachwa na kumbukumbu mioyoni mwao kwamba kweli kuna jambo lilifanywa na Watanzania wenye mapenzi mema kwa nchi yao. Hao ni watoto wetu wa Kitanzania, yamkini hawajapata bahati ya kuvaa viatu, lakini leo watakwenda kuvaa viatu kupitia kampeni ya Samia Nivishe Viatu ambavyo SUMA JKT imevitengeneza.